Na watu 40, boma ya pili na watu 40, watatu watu 30, wanne na watu 10.
Akizungumza na EATV baada ya kutembelewa nyumbani kwake kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kisha maji kuvamia makazi yake, mkuu wa boma wa jamii ya kifugaji Maasai hapa Kiteto anasema
Tangu mwaka jana tumekulia serikali ya mitaa, njoo nisaidie tuzuie maji ipite mkondo yake, mita barabara cha kukaa na barabara tapata sehemu ya kudumu. Hajasikia. Leo rais yetu mamangu Samia asukume serikali aje kuzuia maji, maji apite mkondo yake, watu tapata raha.
hata hivyo mvua hizo zimetajwa kuathiri barabara, kukata mawasiliano kati ya wilaya ya Kiteto na Kilindi.
Maana kama sasa hivi nauli ambayo sehemu ilikuwepo shilingi 6,000, sasa hivi watu wanaenda kwa shilingi 20,000, 15,000, sehemu ya nauli shilingi 6,000 kwa sababu ya barabara. Na barabara hiyo kila siku inatengenezwa, kila siku inatengenezwa. Hizi hela zinaenda wapi? Kuta vidaraja, ukifika vidaraja hata mimi mwenyewe nikiingia hivi sitokei upande wa pili. Sasa ule mkondo wote wa maji pale itapitisha kweli maji pale? Si lazima barabara imenywe.
Hawa. Yaani magari yakizama hapa kwenye kijiji cha Mbigiri, maana kuna daraja lilikuwa barabara imetengenezwa chini ya kiwango. Kwa hiyo wanaoathirika ni wale watoto wadogo, wakina mama na wazee. Kwa hiyo changamoto kubwa unakuta usafiri unakuwa hakuna, watu hawana kipato chochote, nauli wametoa nauli zao, magari nao hayawezi kupita kwa sababu barabara tayari imeshakuwa mbovu.
EATV tumemtafuta meneja wa TANROADS mkoa wa Manyara kwa njia ya simu bila mafanikio, kisha hapa tukazungumza na mkuu wa wilaya ya Kiteto
Na kwa upande wetu kama serikali tumekuwa tukijenga miundombinu ya barabara, ni jambo ambalo linafahamika. Zipo ambazo ziko chini ya TANROADS na nyingine ya TARURA, lakini na miundombinu mingine na maeneo ya msingi.
kuhusu tahadhari ya mvua zinazoendelea kunyesha Kiteto. Hapa anasema
Lakini jambo kubwa, inapofika msimu wa mvua, tunawataka wananchi pia wachukue tahadhari. Moja, wachukue tahadhari katika makazi yao, wachukue tahadhari katika shughuli zao za kawaida. Sasa tayari nilishaunda timu, nimeunda timu ambayo inazunguka kwenye wilaya yote ya Kiteto kuona maeneo ambayo yana hali ambayo inaweza kuwa ni hatarishi makazi, kwamba mvua ikiendelea kunyesha kwa kiwango hiki inaweza ikaleta athari kwa wakazi hawa wa eneo hili ya kijiji hiki. Sasa nimechelea kusema 120 kwa sababu kama mkuu wa wilaya maana yake tayari nimeshaunda timu. Tunao timu ya maafa na juzi kwa tunatengeneza mpango kabisa hapa ambayo kimsingi timu hii ya maafa inafanya kazi kubwa. Moja ni kupitia
nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.